Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicant methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Top Level TZ kwa mara nyingine tena na Ngovi Zedoni mnyama mkali na tililika ikiwa kwenye mic za Top Level TZ na kichafua kinoma noma. Sasa ishi kubwa ambayo nimekuja nayo kama hivi ni issue ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka katika lebo ya WCB Rayvanny Vanny Boy Chuma, unaweza kumuita Chui. Ni mwanamuziki ambaye anaonekana kama sasa hivi yuko moto kinoma noma kwa vitu ambavyo huwa anavifanya kila siku. Sasa ishu kubwa ambayo anakuja nayo ni kwamba Rayvanny bwana ametangaza nyimbo mpya ambayo inakuja ambayo ameshirikishwa humu ndani. Vanny Boy imekuwa ni wakati ambao sasa hivi mawe mengi sana yanatoka, ni kama ni wakati wake, yani 2020 mzee baba kama ameanza vizuri sana, kwa sababu kila ngoma atakayoachia mzee inasoma pale milioni. Ni wakati ambao Vanny Boy ametangaza kuja na ngoma ambayo ndani yake yumo msanii kutoka Marekani. Yani inasemekana kuwa ni msanii mkubwa sana kutoka Marekani ambaye yumo katika nyimbo ambayo Rayvanny ameshirikishwa na mwanamuziki huyo kutoka Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Madi. Akiwa kwenye posti yake ambayo ameposti kwenye ukurasa wa Instagram na kwenye Facebook, Vanny Boy aliandika maneno fulani hivi, akiandika Madi, afu akaweka bendera ya Marekani, afu X Rayvanny, afu akaweka bendera ya Tanzania, afu akaweka emoji za fire. Kwa hiyo ni ngoma kubwa ambayo tunategemea kutokea sasa hivi, ngoma ya Vanny Boy na mwanamuziki mkubwa sana kutoka USA. Amekuwa ni wakati ambao Vanny Boy yani yuko moto kinoma noma. Juzi tu ametoka kuachia ngoma Corona. Corona inafanya vizuri, haijaisha utamu wake, watu hawajamaliza. Ameachia zigo jingine ambalo linaitwa MISSBUZA. MISSBUZA linaenda linaenda, haijaisha utamu wake, anapromosha mashine nyingine. Kwa hiyo mzee baba kama mwaka huu amejipanga, lakini ni mwaka pia huu huu ambao Vanny Boy aliweza kuachia albamu yake, albamu ambayo ilikuwa na nyimbo kali sana, hit ambazo zote zimekwenda kinoma noma, nyimbo ambazo zimemtengenezea labda kitu kikubwa sana katika kari yake ya muziki Vanny Boy, na ndio maana mpaka sasa hivi anaaminiwa sana na wasanii ambao wanatoka nje ya bara la Afrika mpaka kuweza kumshirikisha mwanamuziki kama Rayvanny. Rayvanny imekuwa ni wakati ambao yeye mwenyewe sidhani hata kama anaamini kwa kolabo kubwa hizi ambazo zinatokea sasa hivi. Rayvanny pia ni mtu wa karibu ama ni mshikaji wa karibu sana na mwanamuziki Jason Derulo. Ni mwanamuziki ambaye Jason Derulo anamuelewa sana Vanny Boy kutokana na muziki wake. Hata mwenyewe mara kadhaa kadhaa Vanny Boy huwa anasema ni mwanamuziki ambaye huwa anamuelewaga sana, na hata kuna nyimbo ambayo waliwahi kuifanyia remix Jason Derulo kumweka ndani Vanny Boy. Sasa hii ni wakati ambao labda Rayvanny amejulikana zaidi ama ametambulika zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, ama niseme nje ya mipaka ya Afrika mpaka kwenda Amerika. Unajua ni kitu ngumu sana mwanamuziki kutoka Marekani kumshirikisha mwanamuziki wa Afrika, ni ngumu sana sana sana. Tumeona hata kwa Diamond Platnumz nyimbo ambazo anaenda kufanya na wasanii wa Marekani sio kama wanamshirikisha yeye, yani yeye Diamond anawashirikisha wale. Kwa hiyo msanii wa Marekani atakapofanya nyimbo na wewe, yani iwe yake akakushirikisha wewe kutoka Afrika, inamaanisha muonesha respect kubwa kubwa sana. Kwa hiyo watu wategemee kolabo kubwa sana ambayo inaenda kutokea sasa hivi kati ya Vanny Boy na mwanamuziki mkubwa sana kutoka Amerika ambaye watu wengi sana wanaisubiria kolabo hiyo kwa hamu. Kutokana na leo Vanny Boy amethibitisha kuwa hiyo ngoma ipo, na mpaka kuandika maneno yale pale ni kwamba kolabo hiyo ipo kati ya Rayvanny na mwanamuziki huyo kutoka Marekani. Watu wengi wanaisubiria kutokana na upepo ambao yuko nao Rayvanny. Sasa hivi upepo kama umehamia kwake hivi kutokana na huko YouTube jinsi anavyokupeleka peleka, yani anajitoa yeye namba moja, anakaa siku tatu wiki, anajiweka tena namba moja. Imekuwa ni wakati ambao mshikaji yani kama mambo yanamwendea Vizuri sana yani kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Sasa hivi ni vitu ambavyo nimekuja navyo tu ambavyo vinamhusu mwanamuziki Vanny Boy kutokana na posti yake ambayo ameposti kuhusu ngoma hiyo ambayo inakuja kati ya yeye na mwanamuziki kutoka Marekani. Labda ni nafasi nyingine ambayo tumuone Vanny Boy akivuka mipaka zaidi nje ya bara la Afrika. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba endelea kupata info zetu kutoka hapa Top Level TZ anytime, muweze kupata vitu vingi sana vinavyohusu entertainment Bongo Tanzania, Afrika na nje ya Afrika, inamaanisha dunia nzima utavipata hapa kutokea Top Level TZ. Keep watching Top Level TZ. Everybody, my name is Ngovi Zedon. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization Infrastructure and Other Cells, which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.